Wengi hujiuliza, je, hizi kompyuta zikizeeka huenda wapi? Je, kuna mbinu mwafaka za kuzitupa? Athari za kompyuta na vifaa vyote vya kielektroniki kuukuu ni zipi kwa mazingira na haswa kwa afya ya binadamu?
I actually have two phones in my house. I've kept them since I don't use them. I don't see the need of disposing them because maybe one day I might repair them and use them.
Utafiti wa mwaka wa 2020 wa Umoja wa Mataifa unaashiria kwamba Kenya hukusanya tani 3,000 za vifaa vikuukuu vya kielektroniki kila mwaka, hali iliyo ikitazamiwa kuwa mbaya zaidi katika miaka ijayo kutokana na utengenezaji wa vifaa vingi vya kielektroniki kama vile simu na kompyuta. Wananchi katika mataifa yasiyostawi hawajamakinika kutupa vifaa hivi inavyofaa, labda kutokana na sheria ama mikakati hafifu, mwondoko unayoyatia hatarini maisha ya mamilioni ya watu kutokana na hatari inayowakondolea macho.
Unless nipate mtu mwenye ako in need nitampea, lakini sitatupa juu sinaweza saidia mtu mwingine mwenye ako in need. Niko
Madhara kama vile magonjwa ya figo huhitilafiana na akili ya watoto wanapokuwa, ndiyo yametajwa kusababishwa na kemikali zinazotokana na utupaji holela wa taka hizi. Kwa mfano, Simon Maundu, fundi wa simu, kompyuta na redio, kwake hamna kifaa kinachoharibika kisichokuwa na matumizi mbadala, hivyo havitupwi.
Mahali haitumiki kabisa, labda imetengenezwa ikakataa kufanya kazi, labda saa tumeiweka kando kwa sababu haina usaidizi. Vifaa hivyo vinaweza tumika tena, na labda kama hazitumiki kuna spares ambazo zinaweza tolewa zitumike mahali pengine.
Maundu kama fundi wengine hawana ufahamu kama kuna athari ya kuviweka vifaa vya kielektroniki vikuukuu na hata wateja wao. Wataalamu wa masuala ya teknolojia, hata hivyo, wanaelezea kwamba iwapo vifaa hivi vitachomwa, basi kemikali zake zina athari kwa afya binadamu na hata kuchangia kwa athari zinazotokana na tabia ya nchi. Akiwa mhadhiri wa chuo kikuu cha Machakos University, anasifia mbinu zilizoweka taasisi hii katika kukusanya taka hizi.
I mean, they were trying to dispose them in the normal way that they dispose the other kitchen waste. And therefore, we saw the danger that it is posing to the community. And that prompted action. And that is why Machakos University sought to get partners who can help solve this problem. And that is how the county government came on board so that
Kuna matumaini ya kurekebisha hali ya kuokoa maisha, haswa kuchunga watoto, iwapo binadamu watafahamu mbinu za kukusanya taka hizi, ila jamii inafaa kufahamishwa kikamilifu. Yote tisa kumi ni kuwa Kenya inahimizwa kubuni mpango wa kutupa taka hizi, mashirika mbalimbali yakihimizwa kushirikiana katika kutoa elimu kwa umma kuhusu madhara ya vifaa vikuukuu vya kielektroniki na mbinu bora kubuniwa ya kuzitupa.
We are going to sensitize more, and we are sure the community is going to realize the full benefits of this collection point.